Taarifa ya afande wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wilaya ya Ngara kule, bwana aitwa Senpai Dennis Minja, muona akiendesha ile operation bwana ya kujitosa ndani ya shimo refu kwa maana ya kuweza kumwokoa mtoto aliyetupwa humo. Unaona eh? Ni moja kati ya video clip ambayo jana ilikuwa ni kubwa zaidi, ambako muona kamanda huyu bwana akiingia na kwa usaidizi wa wananchi wakiwa wanamuingiza kwenye lile shimo, mtoto akiwa ndani. Na Usna, umeona yule mtoto wakati anatolewa pale, ni kwamba aliyemtupa ndani ya shimo alikuwa amemziba na mdomo. Sasa clip yenyewe ni hii hapa, wakati zoezi la uokoaji likiwa linaendelea. Huyu ni askari mwokozi, lakini pia kulikuwa kuna video clip. Kwa hiyo tuanze na zoezi au azungumze mwenyewe kamanda?
Nyie ndo mtakuwa mnanisikiliza, pata maelekezo. Nyie ndo mtakuwa mnanishusha. Sogea hapo. Tuvute hapo. Kamba achia ya huko, ya huko acha. Wewe achia kamba ya huko.
Kwa hiyo sasa tuwe tayari kuishika. Mbona naona nataka kushuka?
Eh?
Bado nguvu watu hawajashika.
Haya, mshike pale.
Eh.
Ndio nilimaanisha mimi. Sogea kushikani huku juu.
Wewe mzee, unakuwa unaachia, usishike kwa nguvu.
Najua, sawa sawa.
Tunajua.
Mama tu.
Sogeeni mtusaidie.
Hebu tokeni huko. Hebu kaeni huko.
Achia sasa bado, achia taratibu.
Hilo shimo huwa sio zuri sana.
Taratibu, achia taratibu. Nikwambia achia, unaachia. Achia, twende.
Kuna watu wanalaani hivi.
Naning'inia eh? Haya.
Haya.
Kwa nguvu.
Waning'inia.
Kuna watu wanalaani hivi.
Umeshaning'inia? Haya, twende. Twende.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Wakafanikiwa.
Wakafanikiwa bwana. Lakini kamanda alizungumza, tulizungumza naye kama dawati kuhusiana na tukio lenyewe hili.
Nimepata.
Ya, tulimpata.
Kwa majina ni Dennis Bryson Minja, kaimu mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Jana tarehe 21 mwezi wa 5 2020 majira ya saa 4:30 asubuhi tulipokea taarifa ya tukio la maokozi la mtoto kutupwa katika choo cha shule ya msingi Murugwanza iliyopo kata ya Ngara mjini, kitongoji cha Murugwanza kati. Tulifika eneo la tukio na kukuta hali halisi ya tukio lililopo. Basi nilichukua jukumu la kuorganize na wananchi, kuwapa kwanza elimu, sababu nilikuwa peke yangu kwa siku ya jana, ili tusaidiane na wananchi katika shughuli hiyo. Changamoto iliyokuwepo ni upenyo mdogo wa shimo, tundu lile la juu kwa ajili ya kuingia na kuweza kumwokoa mtoto huyo. Mtoto alitupwa ndani ya shimo, maana alikuwa amefungwa mdomo ili asiweze kupumua. Huyo aliyofanya tukio hilo alikuwa amekusudia kuua. Mazingira ya ndani kulikuwa ni giza, kulikuwa na taka, maana choo kilikuwa kinatumika na wanafunzi na ni muda mfupi toka shule zifungwe ndio kilikuwa hakijatumika. Baada ya kumwokoa mtoto tulimpeleka hospitali ya Nyamiaga iliyoko hapa wilayani Ngara. Afya ya mtoto tulikuta amezoofika kwa sababu ya baridi ya kulala ndani ya shimo usiku mzima, na afya yake ilikuwa imedhoofika kidogo, na pia tulikuta ana njaa.
Nasikia.
Jamani, ila
I see.
Pongezi sana.
mtoto mkubwa unajua ana meno kabisa.
Yeah.
Mtoto mkubwa. Kwa hiyo ile kumbe ilikuwa ni usiku kucha.
Yaani tayari ana meno.
Kwa hiyo kuja kumwokoa asubuhi yake.
Asubuhi.
Asubuhi ile ilikuwa ni asubuhi ile.
Ni jamani watu tena wanawake mambo mengine wanafanya hata hayanogi. Mtoto mtu ushamlea mpaka afika pale, mtoto wako mkubwa, kwani unafanya mambo hayo jamani?
Lakini yote kwa yote tunampongeza, ya, tunampongeza.
Tunampongeza askari kwa zoezi hilo kwa sababu
Kwa kweli ameonyesha ujasiri mkubwa.
maana zoezi hilo wakati anakwenda kule chini na nini, yani mpaka kufanikiwa kumtoa yule mtoto akiwa analia yuko salama. Anastahili pongezi sana sana.
Kabisa.
Anastahili pongezi ya.
Makofi, makofi. Tunampongeza sana kwa hilo.
Umetisha.
Kuna vitu vingi nitakuja kuviona kwa sababu eneo la shule lile wamezungumza.
Yeah.
Baada ya shule wanafunzi kuwa hawapo. Haya mambo wanafunzi kutokuwepo yanaleta vitu vingi sana. Ukaona kuna ukimya, anaweza akaendelea na zoezi lake.
Sawa sawa. Jana Usna ilikuwa ni kumbukizi ya miaka 24 tangu kutokea ajali ile ya MV Bukoba.
Ndio.
Ambayo kwa kumbukumbu tu kwamba ajali ile ilitokea tarehe 21 Mei mwaka 96 ndani ya ziwa la Victoria ambako abiria 100.
Nyie ndo mtakuwa mnanisikiliza, pata maelekezo. Nyie ndo mtakuwa mnanishusha. Sogea hapa. Tuvute huko. Kamba achia ya huko, ya huko acha. Wewe achia kamba ya huko.
Kwa hiyo sasa tuwe tayari kuishika. Mbona sasa unataka kushuka?
Eh?
Bado nguvu hawa watu hawatashika.
Haya, mshike kamba.
Eh.
Ndio nilimaanisha mimi. Sogea kushikani huku juu.
Wewe mzee, unakuwa unaachia, usishike kwa nguvu.
Najua na sawa sawa.
Mama tu.
Sogeeni mtusaidie.
Hebu tokeni huko. Hebu kaeni huko. Hilo shimo huwa sio zuri sana.
Taratibu achia.
Taratibu.
Nikwambia achia, unaachia.
Haya.
Twende. Achia, twende. Twende. Achia. Achia. Achia kidogo. Twende. Achia.
Legeza legeza kidogo.
Naning'inia.
Haya. Haya, ninginia. Umeshaning'inia? Haya, twende. Twende.
Taratibu taratibu taratibu.
Wanaume huko.
Yes. Ah, tuko tunamtoa.
Haya.
Tuko tunamtoa.
Nishushe. Nishushe.
Eh.
Nishushe.
Na?
Nishushe. Nishushe.
Cha wasichana, choo cha wasichana. Eh, huku maeneo kwenda kwa mchungaji.
Achi. Tuachilie.
Huku shule ya msingi, shule ya msingi.
Ngoja.
Ah, pita hapa shuleni kabisa.
Pandisha, pandisha.
Vuteni, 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 vuteni.
Bweni la walemavu.
Hey.
Haya.
Wamama njoo mchukue mtoto.
Njoo, njoo mchukue mtoto.
Twende. Taratibu. Nende chukua mtoto hapa. Chukua mtoto. Chukua mtoto. Chukua mtoto taratibu. Taratibu. Vuta vuta. Ngoja ngoja. Ngoja achia kidogo kamba, legeza.
Pole sana.
Hao ndio kitu wameshaambia.
Mtoto anataka tupeleke hospitali.
Ngoja nipigie wewe.
Hamna mwenye kanga, tupeleke mtoto hospitali.
Oya, hamna mwenye kanga.
Mama hawavai hata kanga.
Na baridi na nini? Au ndo amefungiwa.
Hamna mwenye kanga?
Ona karibu kazuri. Labda tufaa.
Mwenye kanga hamna.
Pata wasi.
Eh?
Mwaishe sasa mtoto. Vifaa
Hiyo koti baba.
Funga hiyo kamba.